9 mstari wa 3 na kuendelea, nisome pale. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? U nani wewe Bwana ambaye unasema mimi naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo anakutana na Sauli. Sauli amebeba waraka wa kwenda kuangamiza watu waliokoka. Ndani mwake amebeba mauti, ndani mwake amebeba uharibifu, kwa sababu anatawaliwa na mwana wa uasi. Lakini kwa sababu Mungu anajua kubadilisha maisha ya mtu, katika safari ile akakutana naye, ghafla nuru kuu ikamwangaza, lile giza lililokuwa ndani yake likakimbia. Haleluya, haleluya, haleluya! Lile giza ndani yake likatoroka, kwa sababu kimekuja kitu chenye nguvu. Amekuja mwenye mamlaka kuliko hilo giza. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hata kama uko kwenye giza la namna gani, lakini ukasimama na kumuita Yesu Kristo, yeye aliye nuru ya kweli, atakuja ghafla pale ulipo. Giza lililokuzunguka lazima litatoroka, lazima litakimbia, lazima litayeyuka. Kwa nini? Amekuja mwenye nguvu kuliko hilo giza. Haleluya, haleluya. Angalia, Biblia inasema Yesu akamwambia, inuka, enda, enda, utaambiwa mambo ya kupasayo. Maanake kuna namna ambayo lazima ubadilishe huu mfumo wa maisha ulionao, hii hali ya maisha yako ulionayo hainifai, huwezi ukanitumikia nayo. Lazima ugeuzwe, uwe kitu kipya, uwe kiumbe kipya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotafuta mtu wake, haijalishi ana maagizo ya namna gani, haijalishi amezungukwa katika giza la namna gani, mkono wa Bwana ni mrefu, utamwokoa. Mkono wa Bwana una nguvu, utamtoa kwenye hiyo mauti. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, uko mahali hapa, ila mradi tu umepiga hatua ukasema, Bwana, nitakwenda kukusikiliza, hautatoka hapa bure. Lazima mkono wa Bwana utakutendea kitu kinachoonekana. Watu watakuona, watakuona, watapiga picha maisha yako ya kale, watakutafakari, wataona wewe si yule wa kale, bali umebadilishwa, umekuwa mtu mwingine. Haleluya!
Jana nilikuomba ushirikiane kwenye amen au haleluya. Mbona unafunga mdomo?
Unafunga mdomo mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha ambayo watu walikuona, lakini nataka nikwambie, hiyo nuru ikikuangazia, hayo maisha yanabadilishwa, huo mfumo unabadilika. Na ndio maana wakati mwingine utamkuta Anania wakati anapewa taarifa za kwenda kumfungua Paulo macho, anasema hapana, huyo mtu sio wa kawaida, tunajua habari zake, huyo ni muuaji, mbona unanipeleka huko? Yesu akamwambia hapana, hicho ni chombo changu kiteule, si yule Sauli uliyemjua, bali nimemfanya mtumishi wangu. Neno moja tu, wewe nenda kaondoe upofu, ondoe magamba yaliyokuwa kwenye macho yake. Na jioni ya leo kuna watu wataondolewa magamba kwenye macho yao, macho yao yataona, macho yako yataona. Kwa nini? Nuru itakapopiga kwenye hilo giza, magamba yataondoka kwenye macho yako na utaona sawa sawa. Sema nitaona sawa sawa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila magamba kwenye macho yangu, kwenye macho yangu yanayonizuia nisione neema ya Mungu.
Usifikiri, usingoje kuwekewa mkono. Kikitokea kipande kinachokuhusu kidake ni cha kwako. Haleluya. Yesu anapolituma neno lake lina nguvu ya kuleta maisha mapya au mfumo mpya ndani ya mtu. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 3, nataka tuone kwa mifano ili utengeneze imani, ili kwamba unapolisikia neno ulidake, alafu lilete mabadiliko ndani ya maisha yako. Matendo ya Mitume mlango wa 3, ukisoma mstari wa 4 mpaka ule wa 10 utaona habari nzuri iko hapa, lakini sitayasoma yote, lakini wewe ukasome kwa nafasi yako. Biblia inasema, na Petro akamkazia macho. Nimeanzia wa 4. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Haleluya, haleluya. Huyu ni mtu aliyezaliwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake, na amekuwa ni mtu wa ombaomba. Ingekuwa ni mahali hapa kama hili jengo, tunasema alikuwa anawekwa pale mlangoni. Unaingiza watu wenye shekeli, unaingiza watu waliobeba dhahabu, unaingiza watu waliobeba fedha. Kwa hiyo alikuwa anatarajia kila siku kuomba, na ndugu zake walikuwa wamemweka pale. Na siku inafika, Petro na Yohana wanaenda hekaluni kusali. Alipofika pale, Petro na mwenzake akaanza, nisaidie, nisaidie. Ndio maisha yake yalikuwa ni maisha ya kuombaomba. Hakujua ya kwamba kuna mabadiliko baada ya hayo maisha. Hakujua ya kwamba yanaweza yakatokea maisha mengine mapya. Petro anapofika pale, Petro anamwambia tutazame sisi, alafu anawatazama akitarajia kupata kitu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiri, umekwenda kwa mtu na uhitaji wa shilingi 100,000, alafu ukafika pale akakukaribisha, kaambia karibu chai, karibu uwe na amani kabisa, hakuna shida yoyote. Alafu ukamwambia sasa shida yangu ni hii. Akakwambia nikwambie, sina fedha, lakini nakupa mahali utakwenda ukafanye kazi ukapate hiyo hela. Moyo wako unavunjika namna gani? Si moyo unavunjika? Si unaona huyu mtu sasa amenisaidia mimi? Ule muda niliokaa hapa nikanywa chai, si ningeenda mahali pengine? Ndivyo yule kiwete alivyotazamia. Alitazamia mkono uteremke mfukoni, aone dola, aone shekeli, aone shekeli. Lakini Petro akamwambia hatuna fedha wala dhahabu. Na ni kweli kabisa, Petro hakuwa na fedha wala dhahabu, alikuwa na neno la Bwana, kwa sababu alianza biashara ya kuvua samaki, akawa na biashara ya kuwaleta watu kwa Yesu. Haleluya. Petro anamwambia tutazame sisi, alafu anawatazama. Petro anasema sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Akamshika mkono, vifungo vya miguu yake vikafunguka, maisha yake ya uombaomba yakaondolewa, akapewa maisha ya kujitegemea. Biblia ninayosoma inaniambia baada ya kitendo kile aliondoka akaingia hekaluni. Watu wakamtazama, wakamchungulia, wakainama na kunyanyuka. Hivi si huyo aliyekuwa ombaomba? Ndiyo, ni kweli alikuwa ombaomba, lakini nuru imeangaza kwenye vifungo vya miguu yake. Nuru imeondoa mauti iliyokuwa kwenye maisha yake. Nuru imeondoa ulemavu kwenye maisha yake. Amebadilishiwa maisha. Haleluya, haleluya. Haya maisha unayoyaishi yaliyokukatisha tamaa, hujajua mabadiliko ambayo yanaenda kutokea baada ya hii semina. Na Nataka nikwambie kuna mabadiliko yatatokea baada ya hii semina. Haitakuwa ya bure, maana Mungu anapolituma neno halitamrudia bure, lazima liyatimize mapenzi yake na litafanikiwa katika kila hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya yule kiwete yakabadilishwa. Haitwi tena ombaomba, anaitwa mtumishi wa Mungu. Haitwi tena nisaidie. Oh, anaonekana mtu anayechapa kazi. Inawezekana kuna watu walioumia kwa kile kitendo, kwa sababu inawezekana alikuwa anawasaidia ndugu zake. Hivi mnafikiri ile chenji alikuwa anapata mwenyewe? Hujaona kuna kipindi ulizuka mtindo mbaya, wanapita watu baadhi baadhi, wanatafuta watu walemavu, wanawachukua, wanawaambia twende nikawakupe msaada, alafu anaenda kumtembeza, anatafuta kijana wa kumtembeza kwa watu, kuombaomba, kuombaomba. Jioni akija anakusanya hela. Hiyo kitu ilimpata kijana wa kwetu pale Maji ya Chai. Yule kijana amechukuliwa akidhani ya kwamba anaenda kupewa msaada, na wazazi wake walidhani hivyo, lakini muda si muda yule kijana akawa anatumikishwa, anakusanya hela, jioni zinakuja kuchotwa. Halo, haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wamekufanya chuma ulete yao. Yesu anapokuja maisha yako yanabadilishwa. Haleluya. Mungu akusaidie kuelewa. Yaani ungelijua mahali ambapo unapaswa uende. Oho, ninaona maisha ya mtu yanayobadilishwa. Haleluya. Ninaona maisha ya mtu yanayobadilishwa. Tafuta mfumo mpya wa maisha kwenye maisha yako. Tafuta mfumo mpya. Usikubaliane na huo mfumo ulionao. Maisha unayoyaishi usikubaliane nayo. Hata kama basi uko vizuri, lakini tafuta kiwango cha juu. Maanake kuna kupanda kiwango hata kiwango, ngazi hadi ngazi, utukufu hadi utukufu. Haleluya. Kuna utukufu hadi utukufu. Acha tuone kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Huyu mtu hakupendezwa na ule mfumo wa maisha aliyokuwa nao, aliamua kumlingana Mungu. Kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Kwanza mlango ule wa 4. Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 9 na wa 10. Yuko mtu mmoja hapa aitwaye Yabesi. Biblia inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, huyu mtu alizaliwa katika hali ya huzuni, na mama yake akampa jina la huzuni, na katika kuchunguza na kujitafakari akajikuta yuko kwenye maisha ya uchungu, yuko kwenye maisha ya huzuni, yuko kwenye maisha ya taabu. Na kwa kuwa alimjua Mungu wa Israeli awezaye kubadilisha mambo, alimfahamu Mungu wa Israeli awezaye kuwainua walio chini na kuwaketisha juu pamoja na wafalme. Alimjua Mungu wa Israeli awezaye kutoa njia katika bahari. Alimjua Mungu wa Israeli awezaye kutoa maji katika mwamba. Akasema haiwezekani niishi katika maisha haya, lazima nisimame nimtafute Mungu. Biblia ninayosoma inasema Yabesi akamlingana Mungu, akamwambia Mungu, lao ungenibadilishia maisha haya. Haya maisha nilionayo si maisha ya uhalisia wangu. Kuna namna ambayo ninaishi katika maisha ambayo si ya kwangu, na mimi katika haya maisha mimi siyataki.
Amina.
Haleluya.
Kuna watu wameridhika na maisha walionayo, lakini pia kuna wanandoa wengine wameridhika na maisha yanayoendelea kwenye hiyo ndoa. Asema acha atangetange huko tu, atarudi. Akirudi na mdudu. Yesu ukimwacha anatangatanga, akirudi na mdudu. Halo, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanasema huko tulishatoka. Sawa, ulishatoka. Wasaidie vijana wako kama ulishatoka. Si una vijana? Halo. Haleluya. Usikubaliane na hayo maisha. Si maisha yako hayo. Yabesi anasema no, haya maisha siyataki. Maisha ya kufinyiliwa namna hii siyataki. Maisha ya huzuni namna hii siyataki. Maisha ya kulialia kila siku siyataki. Nataka nibadilishiwe maisha. Akang'ang'ana na Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli asikiae maombi ya watu wake. Mungu wa Israeli asikiae kilio cha watu wake, asiyeyapuuza maombi ya watu wake, bali wanaponyenyekea na kumtafuta yeye, yeye anaonekana kwao. Yeye anaonekana kwao. Sikiliza nikwambie, huenda ikawa huyu Yabesi alikuwa anajua maneno yaliyoandikwa kwenye Yeremia 29 ule mstari wa 12. Ona pale anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Inawezekana Yabesi alijua hii habari, akasema haya maisha siyataki, lazima ning'ang'ane nibadilishiwe maisha. Mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa Maswa, usikubaliane na hali ya maisha ulionayo, tafuta viwango vingine. Ndani ya Yesu Kristo kuna viwango vingine, ndani ya Jehova Rafa kuna viwango vingine, ndani ya Jehova Shama kuna maisha mapya, ndani ya Jehova ile kuna kupiganiwa tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kuna maisha tena. Ni maisha gani unaishi ambayo wewe unayaona yanatosha hivyo hivyo? Halo. Bwana Yesu atusaidie. Au umezoea tu twende kilioni? Nisamehe wewe uliyesuka twende kilioni. Inawezekana umezoea tu twende kilioni, ndio mtindo uliopo. Wengine wanaweka eboebo za laki moja, mbili, tatu. Wewe sema mimi ni ndio maisha yangu niliyojichagulia. Wewe, walio ndani ya Yesu lazima wastawi. Walio ndani ya Yesu lazima waonekane sawa. Haiwezekani kuishi maisha ya umaskini. Walio nje ya Yesu waishi maskini, na mimi niliyoko ndani ya Kristo Yesu niishi kilokoloko. Haiwezekani. Mwambie mwenzako haiwezekani. Mgeukie kabisa, mguse, mguse, mguse. Mwambie haiwezekani. Haya maisha siyataki. Halo. Kila siku twende kilioni. Wewe ubiliwa bishi. Wenzako wanaweka ebo ebo. Mara imesukwa imeenda hivi, mara hii, mara hii, mara hii. Wewe ni huo wa mtindo. Huyo fundi wako hajaisha, mikono haijachoka. Haleluya. Badilisha mtazamo ndugu. Kuna uwezekano wa wewe kusuka eboebo. Kuna uwezekano wa wewe kuvaa kitenge cha pili. Akibadilisha waxi, wewe unavaa ya Morogoro. Haleluya. Akivaa ya Morogoro, wewe nenda vaa ya Rwanda. Akivaa ya Rwanda, tafuta ya Zimbabwe. Akinunua ya Zimbabwe, chukua ya Kongo. Haiwezekani Bwana maisha yafinyiliwe namna hiyo. Lazima tubadilike. Haleluya. Lazima tubadilike. Yaani unapita mahali wakikuona, yule ni Mama Rehema yule. Samahani kama kuna Mama Rehema. Yule ni Mama Rehema. Umemwona? Yeye amepita hapa. Nini? Nguo moja. Nakataa maisha. Haleluya. Haleluya. Ilifika mahali nikasema sitaki kuvaa nguo iliyovaliwa na mtu mwingine. Niende hapo sokoni nikapange mtumba na chagua 2000 mbili. Hapana, hayo maisha si ya namna hiyo. Yesu wangu si wa kudandia namna hiyo. Hapana, hapana, hapana. Na yakatayo maisha. Haleluya.
Haiwezekani, unisamee tu, ndio imani yangu, ndio mfumo wangu huo. Siwezi kuishi huo mfumo. Yaani zimevaliwa kule zimechoka, alafu ziletwe hapa eti za 2000 mbili, wacha nawe. Alafu mpunga unaozea hapo ndani, unaenda kuuza mpunga, usinunue shati, unanunuaga nini? Unanunua mbojo au nini? Sio huku mbojo, sio huku, ni upande mwingine. Halo, Yesu asifiwe. Badilisha mfumo wa maisha, badilika ndugu. Yabesi akasema haya maisha siyataki, nimefinyiliwa inatosha. Haya maisha ya uchungu siyataki, haya maisha ya kushea mume na mke mwingine siyataki, haya maisha ya kushea mke na mume mwingine siyataki. Maji ya kwangu ni ya kwangu, birika la kwangu ni la kwangu, halitakuwa la shea katika jina la Yesu. Hata kama uelewi mafumbo ya Biblia, muulize mwenzako hilo birika ni lipi, atakwambia. Lakini tuko kwenye semina. Haleluya, haleluya. Mfumo mpya kwenye maisha yako inawezekana. Amen, inawezekana. Unaonaje? Mbona mtu mwingine leo anatembea hivi, kesho kutwa namkuta amebadilika? Inakuwaje? Yeye ana mikono ya chuma, si mikono kama ya kwako, na akili ni kama za kwako, na macho ni mawili kama ya kwako. Oh, lazima kubadilika. Mtu wa Mungu lazima kubadilika. Biblia inasema katika Mithali mlango wa 8, mstari wa 17. Nataka sasa tukajiandae kuomba. Nataka tupate maombi kidogo hapa, mazito mazito kidogo, yatutoe kwenye huo mfumo tunaoishi na hayo makandamizo tunayoishi. Unisamee tu, unisamee. Sasa si macho yangu yameona, si ndio? Macho yangu yameona. Nimezunguka kidogo leo mjini, nikaona nyumba za miaka ya 45. Miaka 45 na nyingine za miaka ya 20 zilizoachwa na wajamaa waliokuwa wanatutawala. Hapana, huo mfumo ni wa kukataa. Mtu wa Maswa, hayo hapana, hiyo si kweli, sio Tanzania ya leo. Lazima kubadilika. Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na udumuo na haki pia. Hii ni kauli ya Mungu. Mungu anasema nawapenda wale wanitafutao. Yabesi akamtafuta Mungu, Mungu akamjibu. Na Mungu huyo huyo aliyemjibu Yabesi ndiye tunayesema habari zake leo. Habadiliki Mungu wetu, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyoponya jana ndivyo anavyoponya leo, ndivyo atakavyoponya kesho. Haleluya! Alivyoinua wengine jana, leo atakuinua, kesho atainua mwingine ambaye leo hajainuliwa, kesho atainuka. Daudi anasema najua ya kwamba